Ya, karibu tena katika kipindi chako bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth, mkurugenzi wa Grace Products. Kama ni mara yako ya kwanza pia unatazama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, ni kipindi ambacho kinakujuza masuala mazima ya urembo. Na urembo gani unatumia kwa kutumia vipodozi vya asili kabisa kutoka Grace Products. Tuna sabuni, tuna lotion, tuna mafuta, tuna shampoo, tuna bidhaa nyingi kabisa, lakini pia bila kusahau tuna dawa za meno. Tunazo dawa za meno za wakubwa, lakini pia tunazo dawa za meno za watoto. Bidhaa hizi zinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka mangi mangi, kwenye supermarkets, duka lolote lililo karibu na wewe, ukiulizia na utaweza kujipatia bidhaa hizi za Grace. Kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho. Ofisi inatazamana na geti la kutokea madaradara. Ukiangalia mbele yako utaona kuna gorofa la kioo. Gorofa ya kwanza utaona bango kubwa limeandikwa Grace Products. Tunafungua ofisi pale kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Yote hii ni kwa ajili ya kukujali wewe ambaye unafanya kazi, na ndio maana tumeona tukae mpaka usiku ili tuweze na wewe kukuhudumia barabara. Inawezekana pia umetumia viambato sumu ukaumia, lakini hujui unatokaje. Basi nataka nikwambie yupo mkombozi ambaye anaweza kukurudisha ngozi yako katika uhalisia uliokuwa nao mwanzo, si mwingine bali ni Grace Products Limited. Unaweza pia kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi, utatupata pale Instagram, utatupata pia Facebook, na pia Instagram unaweza kutupata ukiandika official_grace_products. Tupate break fupi.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko na udhamini wa Grace Products. Nikushukuru sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na ninaamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Tuko na Dokta.
Naam.
Dokta, karibu.
Naam.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu anatamani kusikia unaitwa Dokta nani,
Nashukuru sana. Ndio. Mimi naitwa Dr. David Justino na nimefurahia sana sana.
kuwepo mahali hapa
In fact huwa nafurahia sana napopata vipindi kama hivi kuja kuzungumzia maswala ambayo yanaisaidia jamii kabisa.
ya na jamii ya kiafya zaidi. Nami nikushukuru sana. Kila nikikuomba uweze kufika kwenye kipindi hujawahi kunikatalia wala hujawahi kunipa sababu kwamba leo hutoweza kufika kwenye kipindi. Dokta, leo bwana nataka nikuchokoze, ila usinikasirikie kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo nitakugonga navyo.
Naam. Okay. Okay, kwa ajili ya kusaidia jamii.
Of course, ila usikasirike.
Yeah. Hapana, sitakasirika kabisa kabisa.
Uko poa? Naweza kuongea na wewe?
Kuwa huru kabisa kabisa.
Sawa dokta. Natamani leo tumuongelee mtoto.
Mm.
Mtoto tumuongelee katika nyanja ya upande wa sabuni.
Okay.
Hapo nyuma kabla hata na mimi sikuwa najua ni sabuni gani sahihi ya kutumia kwa mtoto.
Mm. Mm.
Na mara nyingi tulikuwa tukipewa ushauri kutoka kwenu nyinyi madaktari na manesi.
Mm.
Unajua tunapokuwa tunaenda kliniki huwa tunafundishwa namna ya kumtunza mtoto.
Mm.
Na vipodozi vya aina gani ambavyo mtoto anatakiwa atumie na vipodozi gani ambavyo mtoto anatakiwa atumie. Sasa nikiingia hasa kwa upande wa sabuni, tulikuwa tukiambiwa kwamba mtoto anapozaliwa atakiwi kutumia sabuni yoyote, hasa iliyoandikwa sijui medicated soap, sijui sabuni ambayo anaogea mtu mzima. Yaani hatakiwi kutumia sabuni ya namna hiyo. Anachotakiwa kutumia sabuni ya kipande. Yaani nikimaanisha sabuni ya kipande ile ya kufulia. Unatajua mpaka majina kabisa, kanunue sabuni fulani. Sitaki kuitaja kwa majina. Na mimi nilikuwa mmoja wapo katika kutumia hizo sabuni, kwamba wakiamini kwamba sabuni hizo hazina sijui perfume, haiwezi kumuumiza mtoto, sawa.
Yeah.
Lakini leo hii mimi ni mtengenezaji wa sabuni na ninafahamu kwamba sabuni ambayo ya kufulia huwezi kumuogeshea mtoto, lakini nyinyi mnasema tumuogeshee mtoto. Kwa nini mnatushauri hivyo? Lakini mimi sijui niongeleeje, lakini kwa sababu dokta uko hapa na mimi utakuwa na majibu sahihi, kwa sababu ukiangalia kwamba sabuni ambayo inafulia nguo ni sabuni kwanza ambayo mimi ni mzalishaji pia, kwa hiyo nafahamu aina za malighafi ambazo tunatumia kutengenezea hizi sabuni. Sabuni ya kufulia ya kipande ambayo watu wamezoea kuiita kipande, tunatumia kemikali kali. Napozungumza kali ninamaanisha kali kweli kweli, kiasi ambacho ile sabuni fikiria, ukiiogea, sorry, ukifulia nguo inaweza kwenda kutoa mpaka yale madoa, sawa, madoa sugu kabisa, na nguo inang'aa, inatakata kabisa.
Na doa sugu kabisa.
Sasa sijajua nyinyi mlikuwa mnalenga kwamba na mtoto atakate au vipi, au ni elimu au ni vipi, sijajua. Lakini sabuni ya kuogea tunatumia kemikali kidogo sana, lakini vitu vingi vinakuwa vya asili. Tunaweka na mafuta special kwa ajili ya hii sabuni, ili mtu anapoogea kwanza asipauke, ngozi yake pia inamtengeneza inakuwa nyororo, lakini pia inamsaidia kutokuweza kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Na hali kadhalika hata kama ana matatizo ya ngozi, kwa sabuni zangu hizo unazoziona hapa za Zoazoa zinamsaidia mtu kuhakikisha ngozi yake inarudi salama, inakuwa vizuri, hasa ukizingatia kwenye magonjwa ya kama chunusi, mba, mapunye, utangotango, madoadoa, ukurutu, fangasi. Ukitumia sabuni zinamsaidia. Lakini mimi naumia sana leo kwa sababu watu wengi pia hawana uelewa kwa watoto watumie sabuni gani. Sasa wewe kama daktari na mimi kama mzalishaji, mimi nazungumzia kwamba sabuni ya kipande sio salama kwa mtoto, bali sabuni hizi ambazo tumezitengeneza kwa kemikali kidogo sana, lakini vitu vingi ni vya asili, ndio salama kwa mtoto. Wewe daktari unazizungumziaje hili?
Kwanza nikupongeze sana mkurugenzi wa Grace, na hata mara ya mwisho nilipokuja nilikupongeza pia.
Yeah.
Ninakupongeza kwa sababu ya juhudi na jitihada ambazo unaendelea kuzifanya kwa ajili ya kuisaidia jamii. Na kwa kweli umekuwa unakuja kila siku na ubunifu mpya wa kutamani kuikomboa jamii, hasa watoto.
Mm.
Na pia nitoe rai hata kwa serikali. Ukikutana na watu ambao au taasisi inayosaidia jamii kuikomboa jamii kutoka kwenye matatizo kama haya, masuala ya viambata sumu, kwa mfano tatizo kama hili la matumizi ya kemikali kwa watoto wadogo, natamani serikali iwaunge mkono na kuwasupport sana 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 watu kama hawa ambao wanakuwa wanajaribu kuendelea kuisaidia jamii. Kwanza tumeipata elimu hii sio kwa sababu kuna mahali tulijifunza, lakini kuna hali ambayo tumeamini
Mm. Mm. Mm.
wataalam au hizi sabuni nyingi ambazo zilikuwa zinatoka kwa kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma kidogo, tulikuwa tunazichukua kutoka nje zilizo nyingi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaamini zile ambazo zinakuja ni medicated soap, tulikuwa tunaamini kwamba zina kemikali nyingi kiasi kwamba kwa sababu ni medicated, maanake zitakuwa zina kemikali ambazo akizitumia mtoto zinaweza zikamletea madhara.
Mm.
Lakini pili, kwa sababu zina perfume, nyingi zimekuwa zina harufu, wameweka perfume ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo zimekuwa tukiamini kwamba zinaweza kumsababisha mtoto akapata allergy wakati mwingine.
Mm.
Kwa hiyo tulichukua kwa muktadha wa kuangalia upande mmoja, na nafikiri hili ni tatizo, na nashukuru sana Dr. Elizabeth.
Mm.
Nafikiri hata mimi nitoe rai, nitajaribu kuorganize madaktari wenzangu tuje kiwandani siku moja, tuje tuangalie na tujifunze katika hili, kwa sababu hii elimu tunaitoa, ni kweli tumekuwa tunawashauri hata manesi na baadhi ya watu wamekuwa wanaambia watoto wadogo waogesheni kwa sabuni za vipande, tukiamini zile kule
Karibuni. Mm. Sio walikuwa mpaka kesho. Ukimwambia mtu tumia sabuni hii, sabuni hii ni nzuri, itamsaidia mtoto, akwambia a, tunafundishwa kabisa tunapokuwa kliniki tunaambiwa sabuni sahihi ya kuogea mtoto ni sabuni ya kipande.
kabisa. Na huo usahihi umetokana ni kwamba imekuwa inaaminika kwamba sabuni ya kipande haina kemikali, lakini kumbe vice versa.
Mm. Mm.
Yaani kama kuna jambo ambalo tulikuwa tunalikosea sana ni hili.
Mm. Mm.
Na mimi leo natamani nitoe rai hata kwa baadhi ya, kwa taasisi zote za afya kwamba sabuni za vipande ni sabuni ambazo zina, au za kufulia, ni sabuni ambazo zimekuwa zinawekwa kemikali nyingi sana kama ulivyosema.
Sana kali, achana na nyingi tu, kali.
Alafu sio nyingi, ni kali.
Yes.
Kwa sababu ukiichukua shati nyeupe ukachukua sabuni ya kipande ya kufulia ukaifua ile shati nyeupe mpaka ikatakata, inamaanisha kuna kemikali ambazo zinaondoa uchafu, haijalishi ni uchafu aina gani.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo sabuni yenye kemikali kiasi hicho ukiichukua kwenda kuiogea, unaleta madhara makubwa sana zaidi hata ile ambayo tunafikiri na kemikali.
Mm.
Kwa hiyo hii elimu tulikuwa tunaamini na ikaaminika kwamba sabuni zenye kemikali ni hizi ambazo zinatoka viwandani kwa wazungu, medicated. Lakini tukasahau kumbe hizi ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya matumizi ya kufulia, kwa ajili ya kutoa uchafu, kumbe hizi ndo zina kemikali kali zaidi
Sana. Bila hivyo basi tusingetengeneza sabuni za aina mbili.
kabisa kabisa,
Tusingesema hii ni special kwa ajili ya kuogea na hii ni special kwa ajili ya kufulia.
kufulia na kuogea.
Tungeamua tu kwamba sabuni hiyo hiyo ya kipande, hiyo hiyo uogee, hiyo hiyo uoshe vyombo, hiyo hiyo ufulie na nguo.
Kabisa. Tena kwa kuwasaidia hata wasikilizaji na watazamaji, hizi sabuni za kuogea zimewekwa mafuta maalum, mafuta maalum ambayo yanasaidia kurutubisha ngozi yako, yanaiponya ngozi yako dhidi ya magonjwa, yanaifanya ngozi yako iwe na afya zaidi.
Yes, yeah.
Ile kemikali imepunguzwa kwa kiwango kikubwa, alafu imeongezwa uasilia wa virutubisho ambavyo vinasaidia kuponya ngozi yako, mbali na harara, chunusi, matangotango na vitu kama hivyo.
Mm. Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni tiba, inakuwa tena sio kwa ajili ya kuogea, inakuwa ni tiba tena. Lakini hii ya kufulia imeondolewa yale mafuta, imeongezwa kemikali, kwa sababu ikienda inaenda kwa ajili ya kuondoa uchafu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imeongezwa kemikali ili ikutane na kemikali yoyote ambayo itakuwa kwenye nguo. Kwa hiyo zile kemikali ambazo zipo ukizitumia kwenye ngozi yako kwenda kuziogea zinaleta madhara sana.
Makubwa sana sana. Ndio maana unakuta watu wengine wanakuwa wanalia sasa hivi. Zamani mimi sikuwaga nasikia sana hizi kesi za pumu ya ngozi, lakini unakuta watoto wengi siku hizi anakuambia mtoto wangu ana allergy, mtoto wangu ana pumu ya ngozi, mtoto wangu nafikiri kuna vyakula akila vinamzuru, si ndio?
Kabisa. Vinamdhuru, lakini wanasahau kwamba inaweza ikawa moja ya tatizo ni hizi.
No. Yes, anakuambia nimejaribu mafuta yote bila mafanikio, mpaka nimefika mahali nimeamua tu kwa tunamwogesha tu mtoto wangu sabuni ya kipande, anakunywa madawa ya kila aina, lakini mtoto bado haponi. Sasa siku akifikaga mimi kwangu, namwambia hilo mbona tatizo dogo tu, hakuna sijui cha chakula, hakuna sijui cha allergy, hakuna sijui cha nini. Wewe chukua tu hii sabuni ya Zoa Zoa, kamwogeshe mtoto. Chukua tu haya mafuta ya Grace My Baby Gardener, kampake mtoto. Na ndani ya wiki moja mbili, watu wanarudi kwangu wananiambia, mama, kweli ulichokisema, mtoto wangu nimemtumia, ngozi yake imependeza, imekuwa nzuri, nimetumia tu mafuta, nimeachana na makorokoro yote na nimeona ngozi ya mtoto imekuwa vizuri. Hebu tupate maji kidogo.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Elizabeth, mkurugenzi wa Grace Product. Leo ninayo habari njema kwako wewe mtumiaji wa bidhaa hizi nzuri ambazo zinatengenezwa na Grace Product. Tunayo sabuni, sio nyingine, ni ile ile, lakini ipo katika ujazo mwingine mdogo wa gramu 40. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kutokana na uchumi na nini, sabuni wanashindwa kumudu kununua, ambayo sabuni hii kubwa. Kuna watu ambao wanauza shilingi 1000 ambaye ndio mimi mwenyewe Dr. Elizabeth, lakini kwenye maduka wengine wanauza 1200, wengine wanauza 1500, mwingine anauza 2000, mwingine 2500, ili mradi tu kila mtu ana bei yake. Lakini sasa hivi nimetoa huo utata kuhakikisha kwamba hata yule mtu wa chini na yule mtu wa kati anaweza au aweze kujimudu kununua hizi sabuni za Zoazoa. Kama unavyokiona hiki hapa, utakipata paka kwa mlaji wa mwisho, yani dukani, kwa shilingi 500 tu, na ukubwa wake kama unavyouona ni huu, na ni sabuni ambayo tumeifanya ni ngumu sana, unaweza kuitumia kwa wiki nzima. Tena mnaweza kuitumia sio wewe peke yako. Ukiwa peke yako unaweza ukatumia kwa wiki mbili, lakini ukiwa wewe na mume wako au na mke wako utaweza kuitumia sabuni hii kwa wiki nzima bila kuisha. Kwa hiyo ni washauri kwamba ninawapenda sana wateja wangu, na ndio maana nimejali na kuona kwamba basi kila mmoja ili aweze kutumia hizi sabuni za Zoazoa tuziweke katika pia ujazo mdogo, ili hata yule wa chini aweze kuinunua. Wai madukani zimekwisha kuingia kwenye maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangi Mangi, supermarkets, hapo dukani kwako hapo kwa nje utaweza kujipatia Zoazoa sabuni kwa shilingi 500 tu.
Zoazoa is the way to go.
Bado niko na Dr. Devi Agustino, si ndio? Dr. Devi, nafikiri umenisikia nilichoongelea kwamba mtoto, nimekuwa nikipata kesi nyingi sana za watoto pumu ya ngozi, lakini nikiwapa tu hizi sabuni pamoja na mafuta.
Yes. Yeah.
Mafuta yenyewe bwana nimeweka huku chini na mimi bwana. Umeona mafuta haya, mafuta ya My Baby Garden, yes.
Yeah. Baby Garden.
Ndani ya wiki moja mbili mama anarudi kwangu ananishukuru sana na anasema sijui hata nilikuwa wapi sikutumia haya mafuta. Wewe unaizungumziaje hiyo nayo? Kwamba sabuni pia labda inaweza kuwa ni sababu mojawapo ambayo inaleta pumu ya ngozi ya mtoto au ni vyakula anavyotumia?
Mimi niseme hivi,
Mm.
katika kuleta afya ya ngozi, na hili nitoe rai hata kwa wazazi, niseme inapotokea Tanzania kuna vitu ambavyo vinaleta asili au vinatumia vitu ambavyo vinatengenezwa kwa uasilia, ni vitu ambavyo vinatakiwa kuvitumia sana, especially kwa watoto wetu wadogo.
Ah.
Sasa niseme madhara kwanza ya ile sabuni yoyote ambayo ina kemikali, kwa mfano zile za kufulia unatumia kuogeshea watoto.
Mm.
Tena nashukuru Mungu sasa hivi ameniambia hapa Dr. Eliza wameleta sabuni vya 500, za 500 ambazo tulikuwa tunazo tukasema tutumie 500 kwenye sabuni ya kipande, labda hizi za 1000, 1500 zitakuwa ni gharama, lakini sasa imekuja 500 kabisa.
Yeah. Mm-hmm.
Yaani utakuwa ni wewe na unaweza ukaitumia kumwogeshea mtoto wako, sasa ukatumia hata zaidi ya wiki mbili kwa mtoto wako tu, au zaidi ya wiki ukaitumia. Lakini kifamilia nimeambiwa unaweza ukatumia zaidi ya wiki. Sasa
Yaani wewe na mke wako. Lakini pia dokta, hapo hapo kabla hujaendelea, kwa sababu ya hii sabuni umeiongelea ya 500, mimi natamani huwa napenda sana, unajua wazazi sisi sometimes tunakuwa labda na mambo tofauti tofauti, malazi tofauti tofauti ya ngozi. Kwa hiyo katika hiki kisabuni cha 500 mimi natamani akitumia mtoto atumie mtoto peke yake, si ndivyo dokta?
Peke yake kabisa kabisa.
Au wewe unaonaje?
Na mimi nashauri ingekuwa nzuri kabisa aitumie mtoto peke yake.
Iko sawa eh? Yeah, tuendelee hapo dokta. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nasemea ina madhara sana. Kwa mfano, moja ya tatizo ambalo ukitumia ile ya sabuni yenye kemikali kali kwa ajili ya kufulia, inaenda kufanya seli zinazopatikana kwenye ngozi, kwa sababu kwenye hii ngozi kuna seli.
Mm.
Zile seli kitaalamu wanasema zinakuwa adaptive, zina undergo adaptation process.
Mm.
Yaani kwa mfano, nikutolee mfano, mama, nyinyi wa mama mkiwa mnapika, mnajikuta siku ya kwanza mnaipua sufuria la moto kwa mikono, kitendo ambacho mimi nikienda kishika naona naungua.
Mm. Yeah. Unaungua hatari na mboga unamwaga.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu nyie hizi seli za huku mmeziunguza sana, zimeundergo adaptation process, yaani zimeadapt mazingira magumu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta huku kunatengeneza usugu.
Sasa ndicho ambacho kinatokea ukiwa unatumia kemikali kwenye ngozi. Mtoto mdogo unampaka zile sabuni zenye chemical, ngozi yake ina undergo adaptation process, inaanza kukomaa, inaanza kuwa ngumu kwa sababu inachomwa kila siku na nini, inachomwa na ile kemikali.
Mm. Bado laini. Mm. Na ile kemikali.
Kwa hiyo unafikiri unamwogesha mtoto wako, unasema ah, ngozi yake hii unaona sasa hivi naona tu bana hivyo hivyo, namuogesha hivyo, kumbe ina undergo, ina change, inabadilika, inaanza kuwa ngumu.
Yeah. Mm.
Mtoto unaanza kumpaka
Yaani unailazimisha kuwa ngumu kabla ya wakati wake.
kuwa ngumu kabla ya wakati wake.
Mm.
Na hizo seli zinapoendelea zinaweza zikasababisha hata kansa wakati mwingine.
Ndio unakuta watoto wadogo dokta eti ana kansa. Mm.
Kabisa. Inaweza ikaleta kansa kwa sababu kadiri ambavyo seli zinaendelea ku adaptive, zinabadilika. Maanake kwa sababu seli za kwenye ngozi zina uhai, zina lifespan.
Mm.
Kuna muda zinaishi, zinakufa.
Mm.
Kwa hiyo unapoendelea kuitumia kemikali zinazidi kuingia, zinaendelea kuingia, zinatengeneza wakati mwingine mtoto anaanza kuwa na mauvimbe ya ajabu ajabu.
Ya ajabu ajabu.
Unamkuta tu mtoto mara ana uvimbe, mtoto akijikata au akipata ajali au akiumia mahali, kufunga pale kovu linakuwa ni tatizo, panachelewa kufunga kwa sababu seli tayari imeshaharibika, imekuwa adaptive.
Mm. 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 Sababu ya ile kemikali ya
Kwa hiyo nitoe rai kwa watazamaji na wazazi especially, waache kuogeshea watoto wao sabuni za kufulia.
mm. Mm.
Zina kemikali kali kuliko tunavyoweza kufikiri.
Mm. Mm.
Hizi sabuni za vipande za kuoshea vyombo, unachukua hiyo unaenda kumogeshea mtoto, inauharibu uso wake, inaharibu ngozi yake. Kesho utakuja kulalamika atakavyoanza kupata matatizo.
Mm.
Unaweza kushangaa kadiri ambavyo anaendelea kukua, anavyoendelea kukua, uwezo wa ile ngozi kupambana na magonjwa unapungua.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta mtoto anaanza kupata matatizo ya mafangas, anaanza kupata mautangotango, unatokea tu, au maradhi mengine ya ngozi yanakuja kutokea, ni kwa sababu ile nguvu au ubora wa ngozi ambao ulikuwa unatakiwa uwepo umeuliwa, kwa sababu zile seli ndo zinazosababisha ubora wa ngozi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri hizi sabuni za Grace, mimi bado nina imani nazo kwa sababu ya naturality, ule uasilia ambao upo ndani ya hizi sabuni.
Mm. Mm.
Natamani wangekuwa wanaendelea kuzitumia.
Mm.
Kama ni ishu ya matumizi ya kifedha, uchumi mgumu, imeletwa 500 na unaweza ukamwogeshea mtoto wako kwa muda mrefu na akatumia na ngozi yake ikawa safi kabisa, kwa sababu humu kuna virutubisho, ngozi yake itaenda kurutubishwa na inaenda kunawiri, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vya asili, mimea ya asili imechanganywa humu, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Na dokta, kabla hujaendelea, sawa, ataogea sabuni hiyo, bado hujamwambia anapaka mafuta gani. Ataogea sabuni hii, bado ataenda kutumia pia mafuta makali. Kwa hiyo bado tatizo linakuwa juu ya tatizo.
hilo linakuwa ni tatizo kabisa.
Na vipi pale unazungumziaje kwamba tukiangalia sasa hivi naonaga viklipu vinapita na imekuwa ikisemekana kwamba sio vizuri kusafishia sabuni sehemu za siri, ni hatari sana, inaweza kuletea kansa, sijui inaweza kuletea fungus, sijui inaweza kuletea nini. Sasa kwa mtoto unamzungumziaje? Katoto bado kadogo, tunavipitishaga sabuni navyo kule.
Ya.
Mm.
Tena especially kwa watoto wa kike ina madhara sana, ina madhara, lakini hata watoto wa kiume kwa sababu wanakuwa bado hawajatahiriwa, zile sabuni
Mm. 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 UTI zinakuwa nyingi. Mm.
inapoingia ina madhara.
Mm.
Sasa nikisemea kwa upande wa hilo swala, hususan waga linatumika kwa zile sabuni zenye kemikali. Kwa mfano zenye kemikali kama hizi sabuni za kufulia, unazitumia kwa ajili ya kumwoshea mtoto, unamwoshea mpaka sehemu za siri, ina madhara sana, kwa sababu hizi kemikali zilivyo kali, kama tu kwa nje zinaenda kusababisha hizi seli zinakuwa, je, inakuwaje?
Mm. Sasa ile sehemu laini inakuwaje?
Kwa hiyo hiyo kemikali inapopita, na unaweza kufikiri unampitisha tu kwa juu juu, lakini inapita, na inapofika
Mm. Inaingia, inapita kwenye matundu haya.
kwa sehemu za siri, anapomuosha anaweza kusema mimi namuosha tu haraka haraka juu juu, lakini kwenye lile sabuni, ile dishi unalomkalisha linachanganya na ile sabuni, yule mtoto anaathirika.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Kwa kesho na kesho kutwa unamkuta mtoto anaanza kupata fungus, anaanza kupata maumivu, au mtoto anakuwa baadaye inakuja inamletea shida kwenye akiwa ameshakuwa mtu mzima.
Leo tumeweza kumzungumzia mtoto kindani zaidi. Naamini umenielewa na utachukua hatua, na kuanzia sasa Sidhani kama kwa elimu hii ambayo umeipata katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu utaendelea tena kutumia sabuni za vipande za kufuria alafu ukamsafishia mtoto. No, mtoto sio nguo bwana, mtoto ni mtoto. Anatakiwa atumiwe sabuni sahihi ambayo sabuni yenyewe sahihi ni hii Zoazoa ya watoto.
Kabisa.
No, sio ya watoto. Ndio maana umeona mimi hizi sabuni kwa sababu ya malighafi ambazo nimeweka na mafuta yale ya asili ambayo yanasaidia ngozi yako hata ukioga, yani unakuwa na kimwili kimseleleko. Ngozi yangu si yenyewe najieleza bwana, afu nikiipaka na lotion ya Zoazoa, si unaona nilivyo?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ni mama amekula chumvi, lakini ukiniangalia leo utafikiri wa jana.
Inang'aa kabisa. Imeng'aa kabisa.
Uongo?
Mpaka nikataka nikuulize, kasema ngozi hii imenawiri kiasi hichi
Yaani hii ndio yenyewe, mambo yote ni hapa
na lotion
na meno yangu hapa kwenye Zoazoa.
unatumia hapo.
Dokta, tutaenda mbele tutarudi nyuma. Naamini kwamba mzazi ameelewa. Sawa? Na kansa inaepukika. Unanielewa? Kansa unaweza kuiepuka.
Kabisa kabisa.
Kansa zimekuwa nyingi sana sasa hivi kwa sababu ya kutumia vipodozi ambazo sio sahihi, hasa kwenye upande wa sabuni. Leo tumeelewa kwamba sabuni ya kufulia ibaki kuwa sabuni ya kufulia na sabuni ya kuogea ibaki kuwa sabuni ya kuogea. Sio iwe sabuni ya kuogea na ya kufulia nguo yako ya ndani. No, hiyo nguo haitatakata. Matokeo yake ndio ile utabeba malazi ambayo sio, kwa sababu nguo bado itakuwa chafu huko chini.
Kabisa.
Kila siku watu wanaumia UTI, UTI inajirudia, UTI inajirudia kwa sababu wanafulia sabuni isiyo sahihi. Tumia sabuni sahihi kwa kufulia, lakini pia tumia sabuni sahihi kwa kuogea mwili wako.
Kabisa.
Muda wetu sio rafiki.
Yeah.
Ulikuwa nami Dr. Elizabeth, sikuwa peke yangu, nilikuwa na Dr.
Dr. David.
Umebarikiwa. Asante sana kwa kusikiliza kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Goodbye.